Ricky, kuna nini kati yako na Paul Mapedeshe?
Yes. Paul Mapedeshe. Kwa nini umeuliza hivyo kwanza?
Nimeuliza hivyo nina sababu zangu.
Okay,
Nishakuona wewe na Paul Mapedeshe mmepostiana postiana kwa Facebook, kujibizana jibizana na
actually, labda ulikuwa utoto actually, na labda kwa mashabiki labda nitaomba samahani kwa sababu unajua saa ingine mtu anaweza kuwa na hasira akafanya kitu. Akafanya kitu. Labda mimi nilifanya out of hasira kwa mashabiki. Hiyo ni kwa mashabiki, si kwake. Kwa mashabiki nitaomba samahani. Na sija
Kwa nini kwa mashabiki na ulizungumza kuhusu Paul Mapedeshe kwa mtandao?
Acha nikwambie, acha nikwambie.
So ushabiki anaingilia wapi?
Kile kitu ambacho kiko ni katika wale watu ambao pia wamechangia kiasi kikubwa sana kuniharibu jina, Paulo Mapedeshe yuko namba 1 kama si namba 2.
Okay.
Yeye alikuwa mtu wangu wa karibu, the main backup katika bendi yangu.
So, now you are talking.
Sawa? So watu wengi walikuwa wanatuona mimi na yeye kwa stage. Sawa? So hata saa zingine, okay, mimi mostly nikiwa kwa stage huwa naweka sura ya kazi. Si rahisi hata mtoto wa kike labda kunifuata kama labda ana biashara zingine. But yeye ako na sura ya ku ongea na watu. So mostly watu wanaangalia yule ambaye wachekacheka wanamfuata. Sasa tukishuka kwa stage, yeye ndo alikuwa mtu ambaye you handle watu wengi kuhusu kazi na nini.
Okay. Anafatwa.
So anaweza pewa kazi kwa jina la Ricky lakini mimi sitaijua.
Okay.
So mwisho wa siku ikishaharibika anatafutwa. Ya, hicho ndio kitu ambacho mimi kilinikasirisha. Lakini Paulo Mapedeshe ni mtoto wangu. Ni mtoto wangu, mimi nimemfunza production, nimemfunza usanii, kila kitu mpaka kupanga sauti. So ni product yangu mimi mwenyewe. Na pia after hata mimi nilipost, lakini baada ya hiyo hata mimi nilikaa nikajuta kwa sababu ni mtu ambaye nimemtengeneza mwenyewe. Kwa nini nijaribu kumharibu? So nikarudi nikafuta ile post. So ndio nimesema kwa niaba ya mashabiki nitaomba samahani. Lakini yeye anajua kile alichonikosea kwa sababu si kazi moja, si kazi mbili, si kazi tatu, si kazi nne, si ngapi. Ni nyingi ambazo zilikuwa zinaenda kwa mgongo wa Ricky, lakini Ricky hazimfikii na sizifanyi, lakini lawama kazi ikishaharibika ni mimi.
Na, kwani Paul akona band yake mwenyewe?
Sijui kufikia sasa hivi, lakini
Yani huo wakati sasa labda akiambiwa kazi, then unasema kwamba hakwambii.
okay, alikuwa main backup.
Aha.
So alikuwa kwa mimi nikiimba yeye anapokea katika bendi yangu.
Okay.
Sawa? Sasa mimi niliweka uhuru wa kitu kimoja.
Okay.
Sote ni wanaume na sote tuko katika kazi moja. Mimi sinaga ubosi. Tunaishi kama ndugu. Kwa sababu mwisho wa siku ni sote tupate riziki. Mimi siwezi kumfanya mtu ati yeye akuwe sasa kibaraka kwa sababu mimi ni bosi, hapana. So tulikuwa tunajaribu kuishi level moja. Hasa machoni kwa watu, wote walikuwa wanakosa kuelewa nani ni bosi, nani ni nani. Sasa yeye ni mtu wa kutumia advantages, yani akiona mahali kuna upenyo hivi anautumia. Sasa mostly watu wengi walikuwa wanajua kwamba he's the boss, mimi ni mfanyakazi. Ushaona?
Ikakuuma kidogo tu.
Haikuniuma.
So ngoja kwanza kabla niachilie hichi kibao.
Yeah.
So Paul Mapedeshe, kitu ambacho kilikuudhi kutoka kwake ni kama kuchukua kazi zako, kutumia jina lako na wewe mwenyewe hujui.
Kile kitu ambacho kwa chanitatiza mimi ni kutumia jina. Sasa kuchukua kazi. Kuchukua kazi ni sawa kwa sababu mimi yes.
Okay, anatumia jina lako kivipi? Na wewe umesema alikuwa backup. So akitumia jina lako akisema kwamba okay, Ricky, tutaku Ricky na hivyo hivyo, si anakutafutia kazi wewe kwa sababu mko bandi moja.
Yes, kabisa.
Then
Kitu ambacho nataka uelewe ni hivi. Yeye alikuwa akienda akipewa kazi hivi kwa sababu si mwimba na Ricky, tunataka Ricky atunge wimbo, si ndio? So mimi sitatunga huo wimbo. Hiyo nyimbo ni yake. Yeye ndio ataenda kutunga. Lakini sasa haitatoka kwa sababu wale wana expect sauti ya Ricky. Kuna vile sauti ya Ricky inatoka na sauti yake inatoka. So akishaulizwa vipi, mbona Ricky sasa inaisha hivyo.
Oh.
Mimi nimetafutwa sana na watu, hata wengine wako Dubai, tumepeana pesa, mbona hatujapata wimbo, tumeongea na manager wako. Manager wangu nani?
Paul Mapedeshe.
Sasa akashakuwa manager sasa. Sasa hicho ndio kitu ambacho mimi kidogo kilinisumbua. Kwa sababu unajua katika vitu vyote tuchezeane, lakini hapa kwenye kazi, hata pesa tuache tuharibu pesa, lakini kazi tusichezee kazi.
Okay.
Hicho ndio kitu ambacho mimi kiliniuma kabisa.
Na mshawahi kuitana labda hata baada ya kupostiana kwenye mitandao, mshawahi kutafutana mkakaa chini mkazungumzia hili swala?
Hiyo tu. Hatujawahi kutafutana actually, lakini tunaongea kwa sababu unajua Mbali na kila kitu, sisi kama wanadamu tunahitajiana. Hata mimi sio kwamba ati mimi niko perfect sana, hata mimi na makasoro yangu kibao na ninategemea misamaha kutoka kwa watu wengine tofauti ambao nimewakosea. So kama binadamu na kama born again Christian, mimi ni Mkristo bwana, Yesu alipe sana.
Asifiwe sana Masihi.
So Biblia imesema tusamehe mara 7 au 70. So nilifanya ni chenye nilifanya, lakini pia baadaye niliona yani nilijirudi mimi mwenyewe kama mwanadamu. Nikaona pia it's not fair, kwa sababu hata yeye pia labda kuna kitu anatafuta. Lakini kitu ambacho mimi kinajaribu kuniuma, yani kinaniuma,
Sasa hujasamehe bro.
No.
Kama kitu bado kinakuuma, hata sasa hivi unavyozungumza hapo, unavyosema kwamba ninaomba msamaha kwa mashabiki.
Ndio.
Ni tuseme mashabiki wa Paul Mapedeshe ama mashabiki wako?
Hapana, mashabiki wangu.
Mashabiki wako. Kumaanisha kwamba maana mashabiki wako hawajakukosea wewe.
Yes.
Kumaanisha wewe hujamsamehe Paul.
Hapana.
Hamjasameheana.
Mimi nilimsamehe hata before nimpost.
Aha.
Sawa?
Mhm.
Kwa sababu na mimi hata wale ambao walinipost na mimi bado walikaa wakajiona, ah, mbona mimi na mtu pia aliniposti na ni rafiki yangu sana, na sijamwekea chuki kwamba mbona ulinipost.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kila siku ako kwa inbox yangu WhatsApp tunaongea, na mimi nilimsafishia kwa sababu najua kuna hali, kuna hatua mtu hufikia kwa sababu ya hasira akafanya chenye atafanya, lakini nafikia mahali atajirudi na kesho atanihitaji na kesho kutwa atanihitaji.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Na so hicho ndio mimi najaribu kuambia sababu ambayo ilinifanya nikampost, lakini sio kwamba sasa hivi bado namchukia. Simchukii.
Wewe sasa hivi unazungumza unasema bado unasikia uchungu.
Kile kitu kinachoniuma si okay, labda nimekosea lugha kwa sababu unajua hata mimi pia nimekwambia siko perfect.
Si unaona bado kitu kinachokuuma. Mhm.
Nilikuwa niseme kitu kilichoniuma.
Kilichokuuma. Sasa hivi mnaongea vizuri.
Sasa tunaongea vizuri.
Unaweza fanya kazi pamoja na Paul.
Kufanya kazi labda kuimba peke yake, as in wimbo, lakini si band.
Si band.
Yeah. At least tukiekeana hizo.
Tutamtafuta Paul.
Yeah, mngemtafuta wiki ijayo.
Atakuja hapa. Atakuja hapa.
Alafu mimi siongei kitu bila evidence, niko na kila kitu hapa kwa simu yangu.
Hata mimi niko na evidence hapa, hizo post zako ulisema ulienda ukatoa.
Yeah, nilitoa. Hizo ni screenshots, lakini hiyo post kwa Facebook haiko.
Kwa Facebook hakuna. Okay, msikilizaji, asante.